Msingi Kidugalo ni miongoni mwa shule kongwe hapa nchini ambayo imejengwa mwaka 1954 kabla ya Tanzania kupata uhuru wake mwaka 1961. Majengo ya shule hii kwa sasa yamechoka na mazingira sio rafiki kwa watoto wenye ulemavu na hata wanafunzi wasio na ulemavu. Ni dhahiri kuwa kwa watoto wenye ulemavu miundombinu kama hii ni kikwazo kupata elimu.
Wanafunzi kwanza, mwalimu wangu mmoja alipata mafunzo ya hii elimu jumuishi, alafu baada ya kuwabainisha wale watoto wengine tunao hapa hapa, lakini tatizo madarasa yenyewe kama mnavyoyaona hayaendani na ile elimu jumuishi, kwa sababu unaweza kukuta hatuna ngazi za kupandia kama elimu jumuishi inavyohitaji. Kwa bado sasa hiyo ni changamoto kwetu sisi na serikali kwa ujumla. Majengo mengi ya serikali mengi yamejengwa muda mrefu, na ukiangalia hapa labda mmomonyoko wa udongo umetokea majengo yenyewe, hata wanafunzi wenyewe ambao hawako katika elimu jumuishi bado ni matatizo, kwa sababu mtoto labda anaweza akaruka akaweza akasababisha mguu labda ukaumia, bado ni tatizo hata kwa wale ambao hawana ulemavu, kwa sababu kama mnavyoona kwamba ngazi zile zote zimeshashuka kwa sababu ni shule ya muda mrefu. Kwa bado tunatakiwa labda serikali yenyewe iweze kufanya kuboresha majengo kama haya. Mimi nashauri kwamba serikali, jamii inayotuzunguka basi wajaribu kuliona hii kwamba ni tatizo linatuhusu sote. Tunatakiwa kwanza tuwaone watoto ambao wako katika mazingira katika elimu hii jumuishi wanatakiwa kupatiwa elimu bora inayostahili na wengine. Pamoja na hayo, hata wanafunzi wengine ambao tunao bado vile vile bado mazingira yanatakiwa kufanya nini, yaboreshwe, kwa sababu hizi ngazi kama mnavyoona kwamba zimeshashuka kwa sababu ni shule ambayo ya miaka mingi iliyopita.
Mpango wa elimu jumuishi unashirikisha shirika la ADD pamoja na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA. Moja ya kazi kubwa inayofanywa na SHIVYAWATA ni kufanya ushawishi na utetezi kwa jamii, mashirika mbalimbali pamoja na serikali ili kuhakikisha kuwa haki za watu wenye ulemavu zinatimizwa, ikiwa ni pamoja na kukubalika katika jamii.
Awali kulikuwa kuna matatizo hayo ya watoto wengi kutopata fursa ya kupata elimu, lakini baada ya kutoa elimu mbalimbali na kuelimisha jamii juu ya haki za watoto wenye ulemavu kwenye swala zima la kupata elimu, asilimia kubwa sasa hivi watoto wenye ulemavu ndani ya wilaya ya Kisarawe wapo mashuleni. Nyuma ilifikia kipindi unakuta mtoto anasoma la kwanza hadi la pili anaacha shule. Ukiuliza kwa nini ameacha shule, anakwambia nimeacha shule kwa sababu nilikuwa nachekwa shuleni, naitwa majina ambayo sio rafiki. Kwa mfano mtu anaitwa kiwete, zeruzeru. Sasa anajisikia vibaya kama mtoto. Lakini wakati mwingine pia alikuwa anatengwa na watoto wenzake, yani walikuwa wanamuogopa. Akirudi nyumbani nako pia anakuta mazingira ni hayo hayo. Kwa hiyo wakati mwingine analazimika sasa huyu mtoto bora akae na wazazi wake, anaona anakuwa na amani zaidi kuliko akisoma. Kwa hiyo watoto wengi wenye ulemavu walikuwa wanakosa kusoma kwa ajili hiyo. Lakini pia halikadhalika hata miundombinu katika mashule yalikuwa sio rafiki. Asilimia kubwa ya shule nyingi ndani ya wilaya ya Kisarawe miundombinu sio rafiki. Na vile vile hata walimu nao walikuwa bado hawajajua ni jinsi gani watakaa na watoto wenye ulemavu ili waweze kupata fursa ya kupata elimu. Walikuwa wakiletwa shuleni, unakuta mwalimu anakataa kumpokea mtoto mwenye ulemavu. Ukimuuliza kwa sababu gani, anakwambia hawa wana shule zao. Sasa tunaamini kwamba shule ni mali ya kijiji na yule mtoto yuko ndani ya kijiji husika. Sasa kama mnasema hawa wana shule zao, huyu mtoto akasome wapi? Kwa hiyo ilifikia kipindi sasa tulikuwa tunawashauri hata walimu, kama mnaona huyu mtoto hapa shuleni mnashindwa kumfundisha, nendeni pale wilayani kuna afisa elimu wa elimu maalum. Mseme jamani, pale shuleni kwetu kuna mtoto kiziwi, sisi hatuna uwezo wa kumfundisha mtoto kiziwi. Kwa hiyo afisa elimu maalum atakuwa na wajibu wa kujua huyu mtoto mwenye ulemavu wa kiziwi nampeleka shule gani. Lakini sasa baada ya kuja hili swala la elimu jumuishi, tunahakikisha sasa baadhi ya walimu waweze kupata hii elimu ili waweze hawa watoto kusoma katika maeneo haya haya badala ya kwenda mbali. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya hivyo, lakini pia kwa mfano sasa hivi tulichofanikiwa kwamba tumefanikiwa kujenga vyoo rafiki kwa watoto wenye ulemavu kwenye shule mbalimbali ndani ya wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo hiyo pia ni kama issue mojawapo ambayo inatusaidia. Lakini sasa tukasema watoto waende shule kwa ajili ya kwenda kujisaidia tu. Watoto wanaenda shule ili kupata elimu. Kwa hiyo sasa tunaelimisha jamii sasa kwenye vijiji husika kuhakikisha kwamba baadhi ya madarasa au madarasa yote yanakuwa rafiki kwa watoto wenye ulemavu, kwa kuhakikisha wanatengeneza ngazi mtelezo, Lakini pia wanaweka mazingira ambayo mtoto wa aina yoyote mwenye ulemavu atakuwa na uwezo wa kusoma kwenye maeneo husika. Unajua, ishu ya watu wenye ulemavu ni ishu ya kitaifa, na ukiangalia kwenye maeneo mengi matatizo kama hayo yapo. Sasa sisi kama wilaya ya Kisarawe, wapo walimu ambao wamesoma hii elimu maalum, lakini unakuta mwalimu anapangwa kwenye eneo ambalo hamna hata mtoto mwenye ulemavu au hawezeshwi jinsi ya kuwapata wale watoto. Lakini unakuta kuna walimu wengine ili apate sababu ya kuhama huko vijijini anaenda kusoma elimu maalum, akijua kwamba wilaya ya Kisarawe hamna kitengo, kwa hiyo akitoka huko anaenda kufundisha sehemu nyingine. Sasa sisi kama SHIVYAWATA tumepanga mpango maalum na watu wa elimu pale wilayani kwamba mwalimu yote ambaye anaenda kusoma elimu maalum anahakikisha kwamba anarudi kwenye eneo husika. Lakini kwa kushirikiana pia na shirika la ADD tuna mpango maalum wa kuwa na senta maalum kwa ajili ya watoto ambao ulemavu wao ni mkubwa sana ili waweze kusoma eneo husika. Na vile vile kuna mafunzo ambayo yanafanyika kwa awamu kwa hawa walimu, sio semina. Ni mafunzo ambayo wanafundishwa ni jinsi gani ya kuweza kuwahudumia watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Kwa sababu watoto ambao unakuta ni kikwazo kikubwa ni kiziwi, mlemavu asiyeona na walemavu wa akili. Hawa kwa kweli wanahitaji walimu ambao wana uwezo wa kufundisha hawa watoto kama jinsi kulingana na ulemavu wao. Sasa kwa sababu hiyo ina maana sasa tunahakikisha kwamba hawa watoto wanapata fursa ya kupata elimu baada ya hawa walimu kupata hiyo elimu. Lakini pia wale walimu ambao tayari washasoma elimu maalum na wenyewe pia itabidi wajikusanye wakae pamoja na walimu hao wengine ili na hawa pia waweze kuwafundisha vizuri. Kwa hiyo kwa kuzingatia hivyo, ina maana tuna vituo, tutakuwa na vituo kama 6 kwenye wilaya yetu ambavyo vitakuwa vinaainisha watoto wenye ulemavu wasome kulingana na ulemavu wao. Lakini wale watoto ambao ulemavu wao sio kikwazo sana, kama mfano shule hii, kama miundombinu ikirekebishwa, ina maana hapa mtoto mwenye ulemavu wa viungo anasoma bila tatizo. Lakini kwa hao wengine ndo itabidi sasa tujitahidi ili waweke kwenye maeneo ambayo wataweza kusoma bila tatizo. Baada ya kutokea haya matatizo na tukaona kwamba serikali bado haijaona umuhimu wa kuboresha miundombinu kwa watoto wenye ulemavu, sisi kama SHIVYAWATA tuliomba eneo kwenye kijiji, tukapatiwa eneo lenye ukubwa wa eka 100, na lengo ni kwa ajili ya kujenga senta kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Wafadhili kama wafadhili tumepata, lakini kila mfadhili unayemfuata anakuambia nataka hati miliki ya hilo eneo. Kwa hiyo sasa hivi tunachopambana ni kupata hati miliki ambayo ile sasa itatuwezesha sisi kupata fandi sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujenga hiyo senta. Na hiyo senta itakuwa pia ni jumuishi vile vile, itakuwa sio kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwa sababu sisi tuna sera inayosema kwamba tunapinga kutengwa. Sasa kama watu wenye ulemavu tunapinga kutengwa, alafu sisi wenyewe tukabaki pale peke yetu, ina maana tunajitenga sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa sisi kama SHIVYAWATA kipaumbele itakuwa ni watu wenye ulemavu, lakini watu wasiokuwa na ulemavu pia watajumuika na wenzao pale ili na wao pia waweze kutujua, kwa sababu unapokaa nao wanakujua. Lakini tunaposema elimu maalum, elimu maalum, ina maana mwisho wa siku tunaendelea sisi wenyewe kujitenga bila kujijua. Na ndio maana tunapokuja kwenye biashara, soko la ajira sasa huko unakuta tunalalamika tupate ajira kwa sababu hatujakaa na hawa watu. Na ukikaa nao pia unaona sio wenzangu. Mfano mtu asiyeona tayari ashasoma elimu maalum, akija huko akikaa na jamii nyingine muda wote yeye anakuwa na utayari wa kujiami, hawi yani anakuwa hajiamini. Kwa hiyo kwa kuondoa hilo sasa tunahakikisha kwamba hii elimu jumuishi inafanya kazi hadi kwenye hiyo center tutakapofanikiwa kuijenga.
Jitihada hizi zimesaidia kwa kiasi kikubwa watoto wenye ulemavu kwa hivi sasa kupata elimu, kama anavyoeleza afisa elimu wa elimu jumuishi katika halmashauri ya Kisarawe, Agnes Kisiri.
Tulijitahidi tukaenda vijijini tukafanya uhamasishaji. Kwa hiyo kiasi kikubwa wengi wameelewa, kwa sababu tunaona kwamba hata wale watoto ambao walikuwa wanafichwa kwa kweli wametokeza kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na pale mwanzo. Kwa kiasi kikubwa ushirikiano upo, kwa sababu hii kazi huwezi kuifanya wewe kama afisa elimu maalum mwenyewe, lazima tunashirikisha ngazi za vijiji. Kwa hiyo kwa sababu kule pia hata wale viongozi wa vijiji wanaelewa baada ya kuelewesha. Kwa hiyo wale wanaenda wanatoa elimu. Kwa hiyo ukifika kama wewe ni rahisi kuweza kupata ushirikiano, kwa sababu wanajua ni kitu gani ambacho kitafanyika kwenye jamii yao katika kijiji chao.
Wilaya ya Kisarawe ina jumla ya walemavu 1013 wakiwemo watoto 218, ambapo kati yao watoto 89 hawajaenda shule Kutokana na aina ya ulemavu wa viungo walionao na kukosa msaada wa vyombo vya usafiri vya kuwafikisha shuleni.
Kule tayari wanangu.
Tulia kwanza hapa kwa nakuja